Mara kwanza ilikuwa ni kama miaka 3 iliyopita hivi, tulikuwa kazini, tulikutana naye kazini mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, ndio tulipokutana. Of course yeye alikuwa wa kwanza kuingia kazini kabla yangu. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa kama trainee kwanza. Yeye alikuwa anahusika na ile mambo ya kuchanga changa michango ya zawadi sio ya harusi. Kwa hiyo as a new staff akanifuata. Kwa hiyo yeye alikuja kwa mara ya kwanza kwangu.
Nilikuwa namchukulia kawaida, rafiki tu, new staff. Yaani nilikuwa namchukulia ni rafiki amekuja ni mpya pale. Kwa hata story ambazo tulikuwa tunapiga au vitu ambavyo tulikuwa tunaelekezana tu kuhusu mji wa Kahama ulivyo.
Nikaongea na Ayubu, nikamwambia Ayubu vipi hivi fulani fulani. Akanigea CV yake, lakini sio kwamba siku ile ile, nilichukua muda kwa sababu mimi nilivyomuona akili yangu ilinipeleka vingine kwamba oh, huyu binti. Lakini kusema kwamba kufanya maamuzi hapo hapo sasa nimfuate niko naogopa.
Baada ya kufahamiana naye na kuwa na urafiki naye, aliniambia kama anatamani kuwa na mahusiano na mimi, niwe zaidi ya rafiki kwake.
Karibu Allan. I'm happy to see you.
Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or there's someone loving you? Tell me how to win your heart, oh, I haven't got a clue.
Kipekee sana napenda kumtambulisha kwenu niliye naye mbele yangu hapa, ndiye mume wangu mtarajiwa, anaitwa Allan Emmanuel Mponjoli Zebedayo Alinanuswe Mwasubila.
Jamani, makofi na vigelegele.
Allan toka nimemfahamu ni mtu ambaye hobi yake kubwa ni mpira. Anapenda sana mpira na ana timu zake ambazo kwa kweli anazipenda sana.
Sema timu gani anaipenda? DJ, hebu kaa vizuri huko DJ. Timu gani anaipenda? Haya, namna hiyo. Hiyo ifike. Jamani, makofi na vigelegele. Hebu lipulize kidogo.